Asante sana. Kwa majina naitwa Batuli Mbaraka Mziya, diwani wa viti maalum halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kipekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha hii leo kwenye tukio letu hili adhimu. Kwa kweli leo UWT wilaya Ilala tunaweka alama na historia. Ndugu zangu wana UWT ambao ni makatibu wa UWT wa makata yote, kata zote 36 pamoja na wenye viti wa UWT wa makata zote 36 katika wilaya yetu ya Ilala, tuna haki ya kujivuna na kutembea kifua mbele kwa alama hii ambayo tutaiweka hapa. Ndugu zangu wana UWT ambao mko hapa, mara nyingi sana kiongozi ukiwa ndani ya uongozi lazima uache alama. Kwa hiyo wakati tunapita kufanya harambee, wengine walikuwa wanaona hao wanafanya nini. Katika juhudi zote za harambee za kujenga nyumba hii ya mtumishi wa UWT, katibu wa wilaya, ni kwamba hapa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ni nyinyi wote ambao mmechangia, wote makatibu na wenyeviti wa UWT kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii. Kwa hiyo hapa na nyinyi pia mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kipekee nimshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ama kweli huyu mwanamama anaupiga mwingi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! 25 tuna jambo letu. 25! 25! Na lazima tutamke tuna jambo letu. Ndugu zangu, bila kumung'unya maneno, leo hii tunajivuna Tanzania. Mama Samia Suluhu ni mwanamke wa kwanza kuwa rais katika nchi yetu hii ya Tanzania na bara la Afrika, mwanamke wa kwanza. Mara ya kwanza wakati anachaguliwa, wako watu mbalimbali ambao wanafikiria na wakaanza kusema ataweza, lakini leo ndugu zangu wote wamepata kigugumizi kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta maendeleo katika nchi yetu hii ya Tanzania, na mpaka sasa kuna watu wengi wanapata mshangao. Ni kwa vipi ndugu zangu tunatamka hivyo? Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuwezesha makata yote katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujenzi wa mashule ya COVID-19, na vile vile amewezesha kujenga zahanati za kutosha, na vile vile miradi yote tekelezwa kwa nguvu zote na bila tatizo la aina yote. Lakini pia kipekee ndugu zangu, wanawake tunajivuna. Mwanamke mwenzetu leo anatuvika nguo. Mwanamke mwenzetu leo jemedari anafanya kazi ambayo wanaume wengine sasa hivi wamepata mshangao kwa sababu walikuwa wamedhani hawezi. Na kwa nini mwanamke asiweze? Mwanamke siku zote ndio mtendaji. Mwanamke siku zote ndiye anayefanya. Nchi ya Tanzania watu wote wamejaa kwa ajili ya wanawake. Wanawake wamezaliwa na wanawake. Mambo mengi yanafanywa na wanawake, na wanawake ni waaminifu mahali popote kwenye kazi. Huwezi kumkuta mwanamke anakuwa anaiba. Mwanamke ni muoga. Ukimkuta mwanamke mahali anafanya jambo, ujue litawezekana. Penye mwanamke wanasema kwamba mwanamke ndio mjenzi wa nyumba na mwanamke ndio ambaye analeta maendeleo kwenye nchi yetu, kwenye nchi mahali popote pale. Haina budi au yumkini nikitamka kwamba Mama Samia oye! Mama Samia moto! Nani alijua katika kitendawili chake kichwani kwamba kungekuja kuanzishwa Royal Tours katika nchi yetu ya Tanzania? Sasa angalieni mwanamke pekee aliyekaa kabuni na akafikiria ni vipi ataitangaza nchi yake ya Tanzania. Sasa hivi Tanzania tunajulikana nchi zote za kimataifa na vile vile na nchi zote za Afrika Mashariki na ya Kati, kwa kujua kwamba sasa hivi kuna Royal Tour nchini Tanzania. Watalii watakuja kwa wingi kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Ndugu zangu kina mama, naomba tumpigie makofi Mama Samia. Ndugu zangu kina mama, na kuombeni 25 25 25, mpiga kura ni mwanamke, na mwanamke ndio jeshi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Sina budi kutamka mitano tena 25 kwa Mama Samia. Mama
25 kwa Mama Samia.
Mitano tena, mitano tena, mitano tena, 25 25 tuna 25 25 tuna. Asanteni sana.